بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليمو mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika AHKAMUL JANAAIZ tulishia masala ya 104 ambayo yana unwani wayusannu ba'da al-faraghi min dafnihi umurun. Wayusannu, na inasuniwa, ni sunna, ba'da al-faraghi min dafnihi, baada ya kumaliza kumzika mayit, umurun, yamesuniwa mambo. La kwanza tulilisoma kwamba lile kaburi latakikana liinuliwe kutoka ardhini kuja juu kwa makadirio ya shibri moja, urefu wa shibri, na wala si vyema, haitakikani lile kaburi likawa limesawazishwa sawa na ardhi, bali linatakiwa liinuliwe kidogo. Lengo ni liyatamayaza, lijulikane, fayusana, lihifadhiwe, wala yuhana, wala lisidhalilishwe, kwa maana neno ihana. Hilo tulilisoma katika darasa lile la mwisho, na leo insha Allah taala tutaisoma hadithi ya pili. Jambo la pili, jambo la kwanza lilikuwa ni hilo tulilolisema, Sheikh akataja hadithi dalili juu ya hilo. La pili katika mambo ambayo ni sunna yafanyike baada ya kumzika ni hili ambalo tutalianza leo insha Allah. Anasema rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Athani, hadithi ya pili au jambo la pili, an yuj'ala musannaman, an yuj'ala musannaman, kaburi lijaliwe katika sura ya tasnim, musannaman, likiwa mithili ya tuta, ndio tasnimu alqabr, uliweka kama vile tuta, sio vile tunavyofanya sisi. Tunavyofanya sisi ni jambo kando, sunna ni jambo kando. Sunna ni hili, an yuj'ala musannaman, lijaliwe mithili ya sanam. Sanam kwa maana lugha ya Kiarabu, sio sanamu la Kiswahili. Sanam kwa sin. Sanam ni nundu ya nundu ng'ombe ya ngamia, ile nundu inaitwa sanam, wa dhirwatu sanami katika hadithi. Kwa lijaliwe kaburi liwe musannama, liwe mithili ya nundu, mithili ya tuta. Lihadithi Sufyan at-Tammar, kwa ushahidi wa hadithi ya Sufyan at-Tammar. Qala, amesema rahimahullah, رأيت قبر النبي صلى الله عليه وسلم وقبر أبي بكر وعمر مسنما. Nimeliona kabri la Mtume sallallahu alayhi wasallama na kabri la Abu Bakr na Umar musannama, yote haya yakiwa mithili ya tuta, sura yake mithili ya nundu ya ngamia, yani mithili ya tuta, kama anavyosema ulama. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr hafidhahullah anasema kaburi musannam ni lile ambalo limetengenezwa juu yake mithili ya tuta, kiasi kwamba yakija maji ya mvua hayakai. Ama makaburi yetu jinsi tunavyoweka yaweka maji ya mvua yakija yanakaa. Kaburi musannam ni lile ambalo maji ya mvua yakianguka juu yake hayakai wala hayatulizani, yanamwagika. Tumeelewana vizuri? Sheikh Abdul Muhsin amesema hivyo hafidhahullah, na ndivyo ilivyo maana ya as-sanam. Akhrajahu al-Bukhari wal-Baihaqi ورواه ابن أبي شيبة وأبو نعيم في المستخرج كما في التلخيص والزيادة لهما. نعم.
Kwa hiyo tumejifunza kwamba makaburi yetu sisi yalivyo si yanavyotakikana yawe kisunna. Kwa hiyo ni sunna hii ya kuihuisha katika makaburi yetu. Wala yuaridu dhalik, na wala hilo halipishani au halipingani hilo, maruya anil Qasimi, na ile hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Al-Qasim ibn Muhammad, Qasim bin Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq. Huyu ni tabi'i na ni mmoja katika fuqaha as-sab'a. Ni mnafahamu kuna al-fuqaha as-sab'a, mafaqihi saba wa mji wa Madina. Katika hao ni Al-Qasim bin Muhammad, katika hao ni Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba na wengineo, fuqaha as-sab'a. Katika hao ni Al-Qasim bin Muhammad rahimahullah, ambaye alikuwa sifa yake unapoitaja qalilu samt, ni mtu wa kunyamaza sana, si mzungumzaji, mkimya mkimya, khulka yake rahmatullahi alayhi. Anasema wala yuaridu dhalika ma ruwiya anil Qasimi qala dakhaltu ala Aisha, niliingia kwa Aisha, ambaye nani yake Aisha? Nani yake itakuwa Aisha? Qasim nani yake Aisha? Shangazi. Ahsant. Sababu Aisha binti Abi Bakr Siddiq, babake Qasim ni Muhammad bin Abi Bakr Siddiq, shangazi. Anasema dakhaltu ala Aisha, niliingia kwa Aisha, yani nyumbani kwa Aisha ummul mu'minin, ummu Abdullah. Faqultu, nikasema ya umma, ya umma, ewe mama. Atakuwa sema ya amma, ya ammati, lakini kamwita umma. Kwa nini? Limadha? Limadha? Wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze mtume ni mama zao. Wewe haijalishi shangazi yako kazaliwa na baba yako, huyu ni mama wa waumini, ummul mu'minin, ummu Abdullah radhiyallahu anhu. Mama yetu huyu isipokuwa mashia, sio mama wa mashia. Anasema ya umma, ewe mama, ikshifi, ikshifi li an qabri nabii sallallahu alayhi wasallama wa sahibaihi radhiyallahu anhuma. Anawatakia radhi. Ya umma, ewe mama, ikshifi li, nifunulie, nifunulie, ikshifi li, kwa maana idhari au adhhiri, adhhiri warfa'i, nidhihirishie, niondoshee pazia. An qabri nabii sallallahu alayhi wasallam, nilione kaburi la mtume sallallahu alayhi wasallama, wa sahibaihi, na masahiba wake wawili. Na nani huyo? Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhum. Anasema wa sahibaihi, na makaburi ya masahiba wake wawili radhiyallahu anhuma. Anasema fakashafat li, akanifunulia ili nione, an thalathati quburin, akanifunulia nikayaona makaburi matatu, la mushrifatin, hayajainuka, mushrifa, hayajainuka, la mushrifatin ay ghairi aliya, hayako juu, wala latia, wala latia, wala hayakuambatana na ardhi, kwamba hayaonekani ikawa mithili ya ardhi, la, hayajainuka juu yakazidi shibri kama wanavyosema ulama, kwa maana ghairi alia akthara min shibrin, hayajainuka zaidi ya shibri moja, Kama alivyotaja alimamu Mulla Ali al-Qari rahimahullah katika Mirqatul Mafatih. Baadhi wakati waweza kusoma hadithi kawa kuna maneno magumu, ima uwe na kitabu cha al-Imamu Ibn al-Athiri An-Nihaya fi Gharib al-Hadith wal Athar, au uwe na kitabu Mirqatul Mafatih katika hizo hadithi ambazo zipo ndani yake, anasherehesha vizuri rahmatullahi alayhi Mulla Ali al-Qari. Mara nyingi Sheikh Albani pia humtazama rahmatullahi alayhi. Anasema la mushrifatin wala lati'a. Lati'a manake mustawiya ala wajhi al-ard, kwamba imekaa sawa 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 na ardhi, hayako hivyo, hayajainuliwa kiasi kwamba yamezidi shibri moja, wala hayakuambatana na ardhi. Mabtuhatin bibathai al-arsa au al-arasa bisukuni ar-ra wa fathiha, arasa au arsa. Mabtuhatin bibathai al-arsa, kwa maana mabtuha mulqa fiha al-batha, yamemwagiwa juu yake batha, changarawe. Mabtuhatin kwa maana mulqa fiha al-batha al-hasa, bibathai al-arasa, kwa changarawe za al-arasa au al-arsa. Arsa wanasema ismu mawdi', jina la sehemu, wingi wake arasat, na arasat ni sehemu isiyokuwa na jengo, kama vile jangwa, wangwa, jangwa, kokoto za jangwani. Alhamra, zenye rangi nyekundu. Kwa makaburi yao yale matatu yamemwagiwa vikokoto vile vyekundu vya jangwani, kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallam na kaburi la Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhu. Mahalu shahidi iko wapi katika hiyo hadithi? Iko wapi mahalu shahid? Sheikh anasema wala yuaridu dhalika ma ruwiya an al-Qasim. Hilo tulilotaja hapo la hadithi ya Sufyan at-Tammar alikinzani na yale yaliyopokelewa kutoka kwa Al-Qasim, kwamba ukiambiwa ni mushrifa haina maana kwamba limeinuliwa juu au likawa limetandazwa kiasi kwamba sanamu ya ile kaburi, kwa maana nundu ya ile kaburi haipatikani. La, haina maana hiyo. Ikshifi li an qabri nabii sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi, na masahiba wake wawili ambao ni wajiaihi. Ndio maana wanasema ulama kuwaambia mashia, nyinyi mna chuki tu na hawa masahaba, lakini walikuwa ni masahiba zake Mtume, wako hai mpaka alipokufa yuko nao karibu. Walipokuwa hai, hadithi inasemaje? Mara nyingi ilikuwa nikimsikia Abu Bakari akisema dakhaltu, nikimsikia Mtume akisema dakhaltu ana wa Abu Bakr wa Umar, kharajtu ana wa Abu Bakr wa Umar, nimetoka mimi na Abu Bakar na Umar, tuliingia siku moja mimi na Abu Bakar na Umar, na kwenye kuzikwa amezikwa yeye na Abu Bakar na Umar. Fadila ya masahaba hawa wawili radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa ni wajiaihi, wenzake katika malazi ya mahala pale, ambao ni al-Umarani, al-Umarani, al-Qamarani, al-Munawwarani bijambi al-Badri al-Muniri, ambaye ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Al-Umarani, al-Qamarani, miezi miwili, ni Umar wawili, Umar wawili, al-Umarani maana yake Bakar na Umar. Al-Umarani, al-Qamarani, miezi mingapi? Miezi miwili, mwezi wa Umar, mwezi sio mwezi kwa maana siku 30 na ngapi, 30, mwezi kwa maana ule unaong'aa. Alqamarani almunawwarani, zinazonawirika, bijambi albadri almuniri, pembezoni mwa mwezi wenye kuangaza, ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-umarani al-qamarani al-munawwarani bijambi al-badri al-muniri. Anasema akhrajahu Abu Daud, ameitaja hii kwa takharij al-Imam Abu Daud wal-Hakim wa anhu al-Baihaqi wa Ibn Hazm min tariq Amr ibn Uthman ibn Hani عن القاسم به. وقال الحاكم، نعم سمع الإمام الحاكم النيسابوري صحيح الإسناد، حديثه صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي، نعم يافقيون الإمام الذهبي. وأما البيهقي فقال، أما الإمام السيمة إنه أصح من حديث سفيان التمار، هي صحيح زيدي كليك حديث يا سفيان التمار. وقد رد عليه ابن التركماني، amejibiwa na Ibn Turkumani. Akasemaje Ibn Turkumani? Hadha khilafu istilahi ahli hadha ash-sha'ni, hadha khilafu istilahi, haya ni kinyume na msaniati ahli hadha ash-sha'ni, wa watu wa shani hii, shani ya hadithi. Bal hadithu at-Tammar, bali hadithi ya Sufyan at-Tammar asahhu, ni sahihi zaidi, li'annahu mukharrajun fi sahih al-Bukhari, kwa sababu ile imefanywa takhrij katika sahih al-Bukhari. Wa hadithu al-Qasim, ama hadithi al-Qasim bin Muhammad lam yukharraj fi shay'in min as-sahih, haikutolewa si katika Bukhari wala si katika Muslim. Qultu, Sheikh Albani na yeye anazungumza yake katika shani hiyo hiyo ya hadithi. Hadha ar-radd la yakfi, radi hii ya Ibn Turkumani kumradi al-Imam al-Baihaqi al-Shafi'i haitoshi, لأنه قد يكون إسناد الحديث المخالف لحديث البخاري أصح وأقوى من سند البخاري، وسبب نعم inawezekanika huenda ikawa isnadu alhadithi, isnadi ya hadith almukhalif li hadithi al-Bukhari inakwenda kinyume na hadithi aliyopokea Bukhari, asaha, ikawa sahihi zaidi, wa aqwa, na ikawa na nguvu zaidi, min sanadi al-Bukhari, kuliko sanadi aliyotaja al-Imam al-Bukhari. Fala yatimu tarjihu hadithi at-Tammari, hivyo halitimii jambo la kuitia nguvu hadithi ya Tammar illa bibayani illati hadithi al-Qasim, isipokuwa kwa kubainisha illa iliyopo katika hadithi ya al-Qasim, au ala al-aqal bayan annahu dunahu fi sihha, au kwa uchache na upungufu kubainisha kwamba hadithi ile iko chini kiusahihi. Wa huwa alwaqi'u huna, na ndivyo ilivyo hapa. Fa inna illatahu, kwa sababu illa yake Amru ibn Uthmana ibn Hani, hii ndio illa yake. Wa huwa mastur, huyu mtu ni mastur, kama qala al-Hafidh fi at-Taqrib. Walam yuwathiqhu ahadun albatta, na wala hakuna yeyote aliyemuwathikisha kwamba huyu ni thiqa. Fatashihu al-hakim lihadithihi, hivyo kuisahihisha hakim hadithi yake kama tulivyoona sahihu al-isnad, amesema hivyo Imam Hakim. Fatashihu al-hakim lihadithihi, hivyo hakim kuisahihisha hadithi yake, min tasahulihi al-ma'ruf, miongoni mwa kule kuwa na tasahuli kwake, tasahul, kuzembea kwake katika kuangalia mambo kuliko kuwa maarufu kwake yeye hakim. Wa mutaba'atu adh-Dhahabi lah, na kufuata Dhahabi, kumfuata Imam nani, Imam Hakim, min awhamihi alkathira, ni miongoni mwa waham na makosa yake mengi. Sheikh Albani anamwambia Hakim maneno haya, anamwambia Imam Dhahabi Shafi'i maneno haya. Dhahabi Shafi'i anaambiwa maneno haya mazito na Imam Al-Albani rahimahullah. Lakini wanasema ulama, Haya ayaseme Sheikh Albani, sawa. Kwa hiyo sio katokea kiji mwanafunzi huko kimeona maneno kama haya tukataka kumparamia Imam Hakim. Nani wewe? Man anta? Man takun? Khali balak. Wanasema ulama, haya ayaseme Sheikh Albani. Yani mtu ana majinyota yake ya kihadithi, anamzungumzia labda koplo au sergeant. Wewe nani? Wewe mgambo hujasikia tukamzungumzia mtu ana nyota moja. Uskut. Anasema wa mutaba'atu adh-dhahabi lah min awhamihi al-kathira allati la takhfa, awham, makosa ambayo la takhfa, hayafichiki, ala man tatabba'a kalamah, juu ya yule anayefuatilia maneno yake, fi talkhis al-mustadrak, katika talkhisi ya mustadrak. Ndio maana baadhi ya ahli ilmi wanaposomesha hadith au fani hii ya ilmu ya hadith, katika maneno kama yale wawafaqahu adh-Dhahabi, wanasema sio sawa kusema vile kwamba na Dhahabi amemuwafiki, sababu yako mambo Dhahabi hajamuwafiki lakini amemnyamazia. Kwa utasema hapa mpaka amenyamaza amemuwafiki. Kwa wale wanaojua kanuni za ilmu hii, sawa sawa yake ilikuwa waseme wasakata alaihi Dhahabi, amemnyamazia Dhahabi, ili asije kaingia katika auham kama hizi, kama wanavyosema baadhi ya wafundishaji wanaosomesha fani ya mustalah alhadith. Thumma innahu law sahha, kisha hali ilivyo lau kama itasihi, falaisa muaridan, haipingani lihadithi Tammar. Hii hadithi ya nani huyu? Ha? Ya nani? Al-Qasim. Haipingani na hadithi ya Sufyan At-Tammar, lianna qawlahu, kwa sababu kauli yake Al-Qasim mabtuhun laysa ma'nahu musattah. Mabtuh kwa maana mabtuhatin bibatha'i al-arsa al-hamra. Tumeelewana? Mtu asije akaelewa kwamba mabtuhu sawa sawa na kusema musattah. Musattah imetandazwa, ni mbao musattah hivi ilivyo ni musattah. Juu ya gorofa kwenye zege inapoishia inaitwa sathu, sathu albayt, sathu albayt. Hii ni musattah, ile nyumba kule juu musattah, imetandazwa. Bin Saif, ukisema musattah unaelewa. Ahsan. Anasema Sheikh rahimahullah, thumma, kisha, innahu, kwamba hakika ilivyo hali, lau saha, lau kama itakuwa imesihi hii hadith, falaisa muaridan, bado haipingani lihadithi Tammar, haipingani na hadithi ya Sufyan at-Tammar, lianna qawlahu, kwa sababu kauli yake katika hadith mabtuh, na kwenye hadithi imekuja mabtuhatin bibatha, laisa maanahu musattah. Mabtuh ni iliyomwagiwa, sio iliyotandazwa, bal mulqa fihi albatha, bal ni ile ambayo ni lile kaburi ambalo mulqa fihi, limemwagiwa juu yake albatha, kokoto, kama alivyosema alimamu Mulla. Wa huwa alhasa saghira, navyo ni vile vichangarawe vikokoto vidogo, kama fi nihaya, kama ilivyokuja katika an-nihaya. Nihaya ipi? Ile ya Ibn al-Athiri, sio nihaya ya Ibn Kathiri. Ibn Kathiri ana an-nihaya, Ibn al-Athiri ana an-nihaya. Majina yao kama vile yanafanana, yule kwa kaf Kathiri, yule kwa alif Athiri, yule ana an-nihaya na yule ana an-nihaya, yule ana al-bidaya wan-nihaya, yule ana an-nihaya fi gharib al-hadith wal-athar. Wa huwa dhahirun fi al-khabar nafsihi, na hilo liko wazi katika hadithi yenyewe. Mabtuhatun bibatha'i al-arsati al-hamra. Fahadha la yunafi at-tasnin, hivyo hili halipingani na kuweka nundu.
Imewekwa nundu na juu yake imemwagiwa kokoto. Wa bihadha jamaa Ibn al-Qayyim, na kwa hili ndivyo alivyojumuisha Ibn al-Qayyim hizo hadithi mbili, ndivyo alivyozijumuisha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya baina al-hadithain. Faqala fi Zad, akasema katika Zad, ni Zadul Ma'ad fi hadi khairi al-ibad, wa qabruhu, na kaburi lake Mtume sallallahu alayhi wasallam musannamun, lina nundu juu mithili ya tuta, mabtuhun bibatahai al-arsa, imemwagiwa vikokoto vya majangwani, alhamra, kokoto nyekundu, la mabniyun, halijajengewa, wala mutayyanun, wala halijakandikwa kwa udongo. Wa hakadha kana qabru sahibaihi, na hivi ndivyo yalivyokuwa makaburi ya masahiba wake wawili, yamefanana. Tumemaliza la pili hilo katika mambo ya sunna yazingatiwe baada ya kuzika. Kaburi litengenezwe mithili ya nundu, mithili ya tuta, liwe la muhogo liwe la nini, mithili ya tuta. Kwa makaburi yetu insha Allah taala tuyafanye kwamba katika sura hii ili tuwe tumeisibu sunna hayyan wa mayita, tuko hai na tumekufa, tumeisibu sunna kama alivyosema Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala, akimzungumzia Sheikh Albani alipofariki, asaba au ahya sunnata hayyan wa mayita. Sheikh Albani ameihuisha sunna yuko hai na alipokuwa amekufa. Maana ule wasia wake aliotoa, nisicheleweshwe, nizikwe katika makaburi ya karibu, kadha kadha, na ndivyo walivyofanya watu rahmatullahi alayhi.